Bwana Kisugu, Young Africans wamepata sare, lakini pia imekuwa ni mwendelezo. Mechi dhidi ya Azam wamepata sare na hii wamepata sare. Sababu kubwa wanazungumza ni kwamba ratiba imekuwa ngumu sana kwa upande wao. Kwa upande wako, unadhani ina mashiko sababu ya Young Africans?
Unajua shida tunaishi kwa mazoea. Tusiishi kwa mazoea. Kuna muda tunapokwenda kusajili wachezaji hawa, lazima tueleze uhalisia wa ligi yetu namna ambavyo ratiba zilivyo ili kuja kupambania hizi timu. Leo hii vilabu vikubwa hivi lazima nizungumzie. Wewe umenizungumzia Yanga, mimi nazungumzia vilabu vikubwa hivi.
Twende.
Sisi tunaamini siku zote ni watu ambao pale tunapokosa matokeo, sehemu ya kwenda kujifichia ni kwenda kulalamikia bodi ya ligi au chama cha mpira wa miguu.
Nimeona malalamiko mengi sana.
Hii ndio tatizo. Kuna vitu ambavyo unavyoona watu wanakwenda kulalamika haingii akilini. Leo unakwenda kulalamika kwenye ratiba ngumu, unalalamika mechi za papo kwa papo, unalalamika wachezaji wamechoka. Mechi 14 Ngwale, 14. Mechi 14. Maana yake kama mechi 14 tuna wachezaji ambao wanaonekana kwamba wamechoka, maana yake hatuna quality players. Leo hii nenda kaangalia ligi ya Uingereza, wana mashindano makubwa. Kila baada ya siku tatu timu zinacheza, lakini hawalalamiki. Kwa nini sisi tunalalamika kila siku ratiba ngumu, ratiba ngumu? Tena hiyo ratiba tunayolalamikia, mechi ambazo tunazolalamikia ni mechi 14 Ngwale. 14. Sasa leo tuzungumze kitu kimoja. Tuna mwalimu ambaye ana quality kubwa ya kufundisha football Ngwale. Una wachezaji 28. Ukaamua kurotate au kufanya rotation juu ya wachezaji ndani ya mechi 14 unapaswa kulalamika. Maana yake ukienda kwenye takwimu ndani ya mechi 14, kama utakwenda kufanya rotation nzuri kwa wachezaji, kila mchezaji anacheza mechi tatu.
Kwa hiyo hii sababu yao ya ratiba ngumu haina mashiko Kisugu.
Haina mashiko. Wanalalamika. Ngwale, mimi nakueleza kitu uhalisia.
Mechi back to back ile kwamba amecheza na Azam anatakiwa kusafiri.
Na mechi na Azam amecheza siku ngapi? Umecheza tarehe ngapi?
Ilikuwa ni siku tatu kabla ya mechi ya jana.
Tarehe ngapi ile ilikuwa? Tukumbushane tarehe.
Siku tatu kabla.
Siku tatu kabla. Si ndio? Kwa hiyo kama ukichukua siku tatu kabla, siku moja na masaa mangapi?
24.
24 mara tatu.
72.
Unalalamika nini? Ni kanuni ya FIFA. Nisikia dada mmoja
Ulimsikia lakini Ali Kamwe anazungumza kuhusiana na masaa 72 kama hajatimia.
Ali ana haki ya kuzungumza kwa sababu timu imeharibu, anawaambia nini mashabiki? Msemaji gani duniani au lini umemsikia Ali Kamwe Yanga ikafungwa au ikasuruhu akasema leo tulikuwa na haki ya kupata hii suruhu? Lini? Ambaye wewe umemsikia Ali anasema kulikuwa na haki ya kupata hii suruhu lini?
Hapana.
Malalamiko ndio moja ya sehemu ya maisha ya Ali Kamwe pindi endapo Yanga ilipokwenda kukosea.
Ratiba sio sababu kwa Young Africans kupata.
Sio sababu ratiba. Wacheze mpira.
Ratiba iko vizuri?
Yes. Sisi Simba tulilalamika kwa sababu tu bahati mbaya ufalme wa Mungu umekwenda kufanya kazi Arusha. Mvua imenyesha, mechi ya kufanyaje? Haikuchezeka. Lakini ratiba ya kwetu sisi na kwao ipi ngumu? Kama ngumu. Ngoja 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 ngoja.
Wanasema nyinyi mnapumzika sana Kisugu.
Ngwale, Ngwale. Sisi ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC tumecheza mechi sita. Kwa ratiba hii inaonyesha tucheze mechi sita nje ya kiwanja chetu.
Nje ya away.
Nani amelalamika?
Hamjalalamika.
Tumecheza sisi na Prison Dodoma. Tumecheza sisi na Dodoma Jiji Dodoma. Tumecheza na Yanga sisi Zanzibar. Tumecheza sisi na Singida Big Star Singida. Tunasafiri.
Zinafika sita hizo.
Yes, tulitakiwa baada ya Singida hizo nne. Baada ya Singida tunakwenda kucheza mechi ya tano na TRA Arusha. Tukitoka Arusha tunakwenda kucheza na mechi ya sita na Pamba Jiji ya Mwanza. Mechi ngapi hizo Ngwale? Tunacheza nje ya kiwanja chetu.
Hamjalalamika.
Ahmed alitoka.
Hajalalamika.
Ali kulalamika ni moja ya maisha yake kwenye football. Ali kila kitu alikuwa anahisi yeye anaonewa. Nenda kafuatilie historia ya Kagoma. Ali ndo mtu wa kwanza kutembea na mikataba ya Kagoma. Kamati ilivyokwenda kufanya maamuzi kwamba huyu mchezaji akahisi ameonewa. Kwa hiyo Ali kulalamika ni moja ya sema maisha yake. Lakini mimi nafikiri kwamba hana tija Ngwale.
Sawa sawa. Ni kweli TRA walinyimwa penalti Kisugu?
Yes. Clear as penalty.
Clear penalti ile.
Clear as penalty. Wengine wanasema kwa nini mchezaji hakuanguka? Kosa haliendi kutafsiriwa kwa nini kuna kitendo hakijafanyika. Ukishafanya kosa kinachokuja ni kufanyaje? Ni kuadhibiwa kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo.
Hata kama hujadondoka.
Mimi naamini, sitaki kumlaumu, ni makosa ya kibinadamu, lakini ilikuwa clear as penalty. No discussion Ngwale.
No discussion.
Na ndio maana hii leo wale waandishi wao vishakunaku, wasemaji wao vishakunaku, wale wengine wana mwanya, wana mapengo, wanasingizia mwanya. Umesikia wamesema?
Hawajasema.
Hawezi kusema. Asiyefundwa na mamae na babaye anafundwa na nani? Na mwengu. This is football.
This is football. Kuna baadhi wanalalamika kocha. Vipi kwa upande wa kocha na shida? Pedro Gonçalves.
Nenda kawaambie mbona mnamuiga Kisugu ndo mtu wa kwanza kusema haya.
Wewe ulisema nini Kisugu?
Mimi nijua kabisa huyu mwalimu hawezi kuipeleka Yanga kokote. Mwalimu kama unakwenda kucheza mechi zaidi ya 4, ukubwa wa Yanga kwa namna ambavyo wao wenyewe wanavyojitangaza, shoot on target 4. Sasa hivi wana mechi 4, shoot on target 4. 4. Nilikuwa naongea na rafiki yangu Jafet wa mipango, rafiki yangu mmoja hapendi sana kutajwa kwenye nani. Nilikuwa nampigia Jafet, vipi mechi uliangalia dakika zote? Akasema bwana nimeangalia lakini sijaona shoot on target. Sasa nikajiuliza, hivi ni kweli? Kumbe nikaenda kuiangalia chatting ile. Ni kweli Yanga jana shoot on target hajapiga. Unategemea kupata matokeo yapi? Hali acheni kulalamika. Shida hali ni nyinyi. Mnaoamini katika Yanga mnaweza mkafanya maamuzi yoyote bila kuwashirikisha wana Yanga wengine. Mnakwenda kuchukua walimu kwa matakwa yenu, sio kwa matakwa ya watu wa Dar es Salaam Young Africans. Siamini kama kungekuwa na ushirikiano wa watani zangu wa kuleta walimu wangeenda kumchukua yule mwalimu. Na niwaambie wana Yanga, wawapongeze sana viongozi wao.
Kwa nini?
Nguvu wanaotumia ni kubwa nje ya pichi kuliko ndani ya pichi. Saizi Yanga alistahili awe na pointi 12 kwenye ligi ya NBC kama haki ingekuwa inatendeka.
Awe na
Pointi 12 kwenye ligi ya NBC kama haki ingekuwa inatendeka.
kama haki ingetendeka.
Yes.
Wanalalamika pia, tumalize na hili, majeruhi wamekuwa wengi sana.
Ni moja ya vichekesho ambavyo mimi kila nikiwasikia, kwa sababu watani wangu hawa, bila ya mimi hakuna mtu mwingine anaweza kuambia. Leo hii Bugatti Haji Sunday Manara anaujua mpira, akaitishe place awafundishe Yanga wenziwe.
Wafundishe nini Kisugu?
Hivi Simba na Yanga nani ana majeruhi wengi?
Tuhesabu.
Kamara,
Hamza,
Hamza, Nangu, Yakubu Suleiman, Bajabir.
Nangu, Yakubu Suleiman 4, 5.
Tunalalamika.
Hamjalalamika.
This is football.
Na mechi zinaendelea kama kawaida.
Waache kulalamika, waangalie wapi walijikwaa, wasiangalie wapi walipoangukia, waache kuwapa watu mizigo. Ngwale, sisi tunakosa kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama kumbukumbu itanikaa vizuri, mwenyekiti wa bodi anaujiwa, anasema moja ya sababu iliyotusababisha kuto kufanya vizuri kwenye mashindano ni majeruhi. Akasema tumepoteza goalkeeper namba 1 Kamara. Nyinyi waandishi, kwa sababu si wa kweli, ndio mkasimama mkaenda kumshumu mwenyekiti Magori, si ndio nyinyi Ngwale?
Sio sisi.
Ngwale msikatai, ndio kundi lenu hilo.
Sio sisi Kisugu.
Mkaenda kuwapa pesa wale wachambuzi wale, wakapewa pesa, wakaenda kuyakana maneno ya Magoli, wakasema Magoli anasingizia udhaifu tu wa timu. Sasa leo semeni na Yanga udhaifu wa timu yao sio majeruhi. Semeni hilo. Tunamkosa Bajabiri kwenye timu, lakini yote haya nakumbuka mwenyekiti wa bodi anasema tunaenda kumkosa goalkeeper namba 1 wa timu, tunakwenda kumkosa beki tegemezi ambaye anaanza kwenye kikosi cha first 11. Na akasema ndio maana sababu intusababisha kutokufanya nini vizuri kwenye mashindano. Mlimlani waandishi wa habari. Walizungumza vibaya waandishi, maneno ya kejeli yule mzee wakamtupia. Leo Yanga wanalalamika wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu wana majeruhi. Wachambuzi mko kimya.
Taa nyekundu kwa mnyama Simba kwenda kwenye ubingwa sasa vipi Kisugu?
Inshallah, inshallah hatuwezi kusema 100%. Dhamira na nia iko hivyo. Tutaendelea kusimama kwenye dua na sala, tutaendelea kumuomba tena Mwenyezi Mungu, kuombea wachezaji wetu wapate afya njema. Ngwale, lazima tuambizane ukweli, ligi ni marathon. Bado tuna kazi ya ziada kama Simba kuhitaji kuifanya ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa mbingwa. Leo hii tunafurahia wenzetu hao wanapoteza pointi, lakini wakati wao wanapoteza pointi, sisi tufurahie tunakwenda kuchukua nini? Kuchukua pointi ili kwenda kuwa mabingwa. Leo tunaweza tukafurahia, lakini kesho tukaanza kufanyaje? Kulia. Mpira ndivyo ulivyo, lakini dhamira ya Simba na nia ya Simba kuchukua ubingwa. Tunachukuaje ubingwa? Tushikamane, tusimame kwenye Simba slogan moja, twende kwenye viwanja kwenda kuwapa support wachezaji wetu ili kwenda kuhamasisha, kuambia kwamba mwaka huu tunahitaji kwa mabingwa wa ligi ya NBC. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ardhi, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC.
Shukrani sana.
Asante sana. Mimi siku zote Yanga anapocheza yule anayecheza naye mimi ndio nakuwa katika upande wake.
Ulikuwa TRA United.
Kwa hiyo mimi jana nilikuwa TRA United na nina kila sababu jana kuwa na TRA United kwa sababu mimi ni partner wa TRA. Unapokwenda kuzungumzia clearing forwarding ni agent, maana yake kwamba lazima uwe partner na TRA.
Okay.
Kwa sababu sisi wao wanakusanya, lakini chanzo cha ukusanyaji mapato ni sisi wenye makampuni, tuna mahusiano mazuri.
Mna uhusiano.
Kwa hiyo jana, kwa sababu ni watu ambao partner nao walikuwa wanacheza, mimi nikasema nakuwa TRA kwa sababu ni partner wangu. Ni watu ambao tunafanya biashara, tuko pamoja ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, kinakwenda sawa sawa. Lakini pia jana na sababu ya msingi kwa TRA, ukiachilia partner,
Ulikuwa una sababu nyingine.
sababu nyingine jana TRA walikuwa ile kamati iliyopewa ya kuandaa na kutoa maoni namna ambavyo TRA inatakiwa iweje, jana ndio ilikuwa nakabidhi ripoti kwa Mheshimiwa Rais.
Masuala ya kodi.
Kwa hiyo TRA jana walikuwa kila sababu.
Tume ya Rais niliona ile.
Yes, TRA jana walikuwa kila sababu ya kuhakikisha kwamba siku yao iliyo bora imalizike vizuri, kila jambo la TRA liende vizuri na liende sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo utaniuliza mimi niko upande upi? Mimi jana nilikuwa TRA
Ulikuwa TRA. Umefurahia.
sana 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 sana. Mimi jana daku skura.
Kaka, saumu inapanda leo.
Yaani wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, kama hili nalongopa bosi Mwenyezi Mungu anihukumu. Daku usiku. Watoto wameniamsha baba daku, nikamwambia wanangu hapa nilipo mimi niko burudani nimeshiba.
Umeshiba kwa ile sare kaka.
Kwa hapa niko vizuri, niko sawa sawa, wala sina hofu yoyote.
Mikoi Kisugu kufurahia ama kusherehekea sare ya Azam, sare ya TRA inatoa tafsiri gani kwa kikosi cha Young Africans? Ni kwamba mnaona ukubwa wa klabu ya Young Africans na ubora wa wachezaji walionao, ndo maana kwenu inawapa furaha namna mnavyoona wakipata matokeo ya aina hii
Hapana Jafet. Lazima tukubali kwamba hii ni ligi ya NBC. Na kila mmoja anayeshiriki kwenye ligi ya NBC, target ya kwanza kuhakikisha kwamba anakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Kwa mnapoingia kwenye ushindani, yule ambaye unaoshindana naye, ambaye unaamini kwamba huyu ndio anaweza akanipa upinzani mkubwa au huyu ndio anaweza kusababisha mimi nisende kwa bingwa wa ligi NBC, pale endapo inapotokea yeye sasa anakwenda kupoteza mechi, kwa maana anazidi kupoteza point, wewe kwako ni faraja na lazima ufurahie. Na ndio football ilivyo. Leo ukienda hata duniani, kwa maana kwamba ukienda kwenye mataifa makubwa zaidi kwenye labda Uingereza na Spain, mmoja akiwa juu akipoteza point, huyo wa chini anafurahia, yeye akipata matokeo kupanda pale pale juu.
juu.
Huo ndio uasilia. Leo hii baadhi ya waandishi wengi mmekuwa mnaona ajabu watu wa Simba wakishangilia pindi endapo Yanga akipoteza nini point.
Hivi inaonekana ni ajabu.
Wako waandishi wanaona ajabu na wana comment, kwa nini Simba wanashangilia?
Okay.
Tunashangilia kwa sababu yule ambaye tunapambana naye kwenye ubingwa anaangusha alama.
Anaangusha alama.
Jafet, kabla mechi hizi nne za Yanga alizoangusha alama, Yanga alikuwa anaizidi Simba kwa hesabu, Simba akimaliza mechi zake zaidi ya point 5. Maana yake kuna muda tulikuwa tunapiga mahesabu pointi hizi 5 tutazipataje? Tunapiga mahesabu endapo tutakapokutana naye sisi, maana yake lazima tumfunge. Lakini tukimfunga bado ana pointi 2 atakuwa anafanyaje? Anaongoza. Maana yake huyu anatengeneza misingi mizuri ya kuelekea kwenye ubingwa wa ligi ya NBC. Lakini leo hii Jafet, si tunapiga hesabu ili tukiwa sawa mechi na Yanga, tukienda kupata matokeo mechi zote, difference ni pointi moja, pointi moja ambayo sisi na wao bado hatujafanyaje? Hatujakutana Jafet. Lakini kiuasilia kwenye utani wa jadi, leo haiwezekani Dar es Salaam Young Africans wanapoteza pointi alafu sisi tunalia. Na wala haijatokea sisi Simba tunapoteza pointi, Yanga wao wakafanyaje? Wakalia. Wewe nenda kaangalie pale ambapo Simba anapoteza pointi, ingia kwa akaunti ya rafiki yangu Alex Ngai. Ingia. Ingia kwa rafiki yangu Engineer Hersi, ingia.
Kwamba ataposti kufurahi kwa Simba ikipoteza ama unakusudia nini?
Lazima utaona namna ambavyo posti zao zinaleta bashasha na faraja kwao kuona namna ambavyo mpinzani wao kwa maana ya Simba Sports amekwenda kugawa pointi. Sisi moja tunafurahia, lakini la pili tunaendelea kuomba dua zaidi ili aendelee kupoteza pointi zaidi.
Ndio dua zenu.
Na kwa namna ambavyo ninavyoona watani, mwendelezo wao huu, upepo namna ambavyo ulivyokata, yawezekana Simba akatangaza ubingwa kabla ya mechi 4.
Kwa unasema?
Yawezekana kwa namna ambavyo ninavyoona watani sasa hivi upepo ulivyokata, Simba anaweza kutangaza ubingwa kabla ya mechi 4 za ligi kuisha.
Hajaruhusu kufunga lakini
Leo ni kweli Jafeti, lakini kwenye ligi ya NBC kwenye pointi 3 kuna kufungwa, kuna kusuruhu. Aniyefungwa mechi moja na anayekwenda kusuruhu mechi 2, ni bora ufungwe mechi moja kuliko kusuruhu mechi 2.
unakuwa umedondosha 4
Kuna mwaka sikumbuki, lakini sisi Simba tulikosa ubingwa kwa sababu tulitoka suruhu nyingi. Na Waswahili wanasema siku zote dalili ya mvua ni mawingu.
mawingu.
Mimi jana wakati naangalia ile mechi Yanga na TRA zimebakia dakika 5, nikawa nasema kwa nini huyu mtu wa kamera amtafute Alex Ngai ni muone sura yake ikoje, the way na vile vindevu vyake yukoje.
Nimeshaanza kuyaona.
Mimi naamini jasho lilikuwa linamtilika, alikuwa ameroa nguo mzima.
Yanga nzima umemwona Alex Ngai.
Ndio rafiki yangu ninayemweza, alafu tajiri yangu. Haya maneno yote sijui nitaokota au siokoti, kesho sikukuu.
Kaka, kumbe unatafuta fantashiru.
Kesho sikukuu.
Unatafuta mambo kaka.
Niwapongeze sana TRA. Nimpongeze sana dada yangu Christina Mwagara. Amehamasisha vizuri wana TRA, wamekwenda Arusha, wamekwenda kuisupport timu na timu yao wana TRA wa Arusha wamekwenda kupata matokeo dhidi ya Dar es Salaam Africans. Na niwakumbushe watani, yawezekana mimi ninaongea sana na wazungumza sana, lakini kuna muda maneno yangu akawa kutafakari, watani wamepotea.
Ninyi mnachukua tahadhari gani? Kwa sababu mara ya mwisho tumezungumza hapa ukazungumzia kuhusiana na usajili ambao umefanyika ndani ya kikosi cha Young Africans, na kubwa hasa uligusia nini changamoto ndani ya kikosi cha Young Africans. Ipi tahadhari sasa kwenu Simba Sports, kwa sababu ligi ni marathon kama ambavyo wanazungumza, na wote mnaokutana nao ni wamejipanga kukabiliana na Simba Sports kuhakikisha nao wanavuna matokeo mazuri kama ninyi mnavyohitaji.
Yes, tunajua hilo Jafet. Mfano leo tunacheza na Pamba ya Mwanza. Tunaamini kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu na tunaamini kwamba tunakwenda kucheza na mechi ambayo ina ushindani kubwa. Lakini sisi swala la ushindani Simba si swala la ajabu. Hakuna mechi tuliocheza kwenye ligi ya NBC ikawa nini? Ikawa nyepesi. Mechi zote tunacheza kwa ushindani mkubwa.
Mkubwa.
Lakini Jafet, tumezungumza kitu cha maana sana. Wachezaji wa Simba wanajua dhamira ya Simba na nia ya Simba. Kuna namna ambavyo mwaka huu tunakwenda kwa mabingwa wa ligi ya NBC. Ili tuwe mabingwa wa ligi ya NBC, cha kwanza lazima wakapambana kwenye jasho na damu kuhakikisha kwamba tunahitaji nini? Tunapata pointi.
Matokeo.
Leo haiwezekani sisi tunafurahia kupoteza kwa pointi Dar es Salaam Young Africans, ikatokea sisi kwa bahati mbaya, jambo ambalo mimi sitegemei, kuona namna ambavyo na sisi tunakwenda kupoteza nini? Pointi. Matokeo ya Dar es Salaam Young Africans iwe chachu zaidi ya wachezaji wa Simba kwenda kupambana zaidi kupata nini?
Matokeo.
Matokeo. Matokeo haya ya Dar es Salaam Young Africans yawe chachu zaidi, wana Simba waendelee kuungana, tusimame kwenye slogan nguvu moja kuhakikisha kwamba tunakwenda kuisupport team ili kwenda kupata matokeo.
Matokeo.
Leo hii kama tutafurahia Yanga kupoteza pointi, hali halisi na sisi tukaenda kupoteza pointi, ni sawa sawa na ule msemo ambao unaosema unachukua maji unaweka kwenye kinu na kwenda kufanya twanga maji kwenye kinu.
Kutwanga.
Ligi ni marathon. Kuna muda watu wa Simba katika hili tusidanganye, lazima tusimame imara, tusimame kwenye msimamo ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kutimia. Jafet, yako furaha nyingi tunaweza tukapata hapa, lakini mwisho wa furaha hizi endapo kama tulipokosa kuchukua ubingwa, furaha zetu zitakuwa si lolote chochote.
No. Sio chochote.
Ninachokiamini, wachezaji wa Simba spirit waliokuwa nayo, Wanaojitetea kuipambania Simba wakiendelea kwenye msimamo huo huo, mimi na imani kwamba tutakwenda kupata pointi 3 dhidi ya Pamba ya Mwanza. Lakini pia hizi Jafet ni salamu za walaftari na wasema ovyo, za walaftari na wasema ovyo.
Wala
Yuko ndugu yangu mmoja, yeye mdomo kama chuchunge, mdomo wa kwake kama wa kwangu hauna tofauti.
futari imekujaje kaka?
Akinyoa nywele zake kichwa chake kinaonekana kama mimi.
Kwamba kimekaje?
Mungu amemnyima haya tofauti na dagaa kauzu. Yeye kila siku anajifanya Simba, lakini hawezi kuisupport Simba. Aendelee kuwasupport anao wasapoti.
Ananyoa kipara.
Lakini niseme siku zote Waswahili wanasema, na haya maneno nimeyachukua kwa dada yangu Mama Doris, kwa sababu kwa busara zake na hekima zake huwa siku zote anapenda kunifundisha haya maneno. Anasema asiyefundwa na mamae fundwa na ulimwengu.
Fundo na ulimwengu. Dorothy huyo.
Mama Doris ananiambia haya maneno siku zote kwa hekima na busara zake. Nikifika ofisini ananiambia story nyingi tunapiga, lakini mwisho wa siku lazima na maneno ananiambia, mdogo wangu, kaa ukijua ulimwengu namna ambavyo ulivyo. Ukishindwa kufundwa na familia yako kwa maana ya baba na mama, ulimwengu tena unafanyaje? Utakufundisha. Kwa hiyo hao ndio kwenda kuitukana Simba, wamevaa jezi za Simba, wanakwenda kuidhalilisha Simba. Sisi Simba kama taasisi hatuwezi kuwafuatilia, lakini mimi naamini ulimwengu utakwenda kuwafundisha.
Na wanakula futari.
Wengine nasikia wanasema wana mwanya, lakini sio mwanya, lile ni pengo lile.
Lakini kwa aliyefunga kula futari ni jambo sawa au? Hiyo futari wenyewe wanaokula ni futari ya aina gani?
Wanaotoa futari yawezekana wakawa na dhamira nzuri ya kuweza kupata thawabu kutoka kwa Mungu, kwa sababu wamefuturisha.
Kwa sababu wamefuturisha.
Lakini kwa namna wale wanaofuturisha wakitoka pale akili zao zinavyowehuka, yawezekana wakasababisha yule ambaye aliotoa futari ili apate, yawezekana wakamsababisha asipate.
Kwani uliandaa futari?
Mimi sijaandaa.
Nani kafuturisha?
Wengi wenye uwezo wanafuturisha soko na uwezo, na wengine wanajipendekeza uwezo wanao, lakini wanakwenda na mimi mwanya kama mipengo, lakini bado wapo tu.
Wanaenda kufuturu ama kufutari.
Wewe unaenda kumwangalia mtu sahani anakwenda kufanya israfu mishkaki 12, alafu anaipiga picha anaonyesha katika watu. Wako watu Mbagara hawajui namna ambavyo vipi watafutari.
Hivi unazungumzia iftari ya juzi hapa?
Ipi tena hiyo?
Young Africans waliandaa iftari.
Hapana. Wale watani zangu siwezi kuambia katika hilo.
Yani walioandaa ni katika heri ya kupata thawabu kama ulivyozungumza, ila unawazungumzia walioenda kuftari.
Inshallah, mimi naamini kama umefuata taratibu na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa umepata fadhila. Kwa sababu iftari,
Sasa mbona unawasimanga waliokwenda kuftari? Kwa sababu kuandaa iftari kwa ajili ya kufuturisha afu wakakosekana watu wa kula ile iftari, bado nakuwa haijakamilika.
unajua Jafet, nikwambie kitu kimoja, hakuna aya wala hadisi wala maneno kwenye Taurati, Zaburi na Injili na Qur'ani kusema mpira haramu. Lakini unaingia haramu kutokana na wale watu ambao wanakwenda kufanya vile vitendo vya nini?
Vya kiharamu.
Maliza swali lako, jibu umelipata.
Ako kuna watu walienda kufanya mambo ya kiharamu ambayo yalikukwaza.
Jafet, mimi nimemaliza hiyo mada.
Hao watu ni akina nani?
Sijui.
Hauwafahamu?
Wala siwafahamu mimi.
Umezungumza jambo la kuftari, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja ya matendo au matukio ambayo huwa tunayaona kwa watu kuvuna yaliyo mema, kwa sababu ni muda wa kuyapanda na kuvuna yale yaliyokuwa mema. Lakini tunaelekea ukingoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yamekuwepo mengi sana yakiendelea, lakini kubwa hasa ni lile ambalo linakwenda kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 5 ya mwezi wa 4. Sijui kama umelisikia sikia, na kama umelisikia wewe na familia yako na watu wote wanaokuzunguka mmejiandaa?
Jafet, kwanza ni kushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kuweza kunipa hilo kumbukumbu. Lakini kabla ya kunipa kumbukumbu hilo, leo ukiingia kwenye peji zangu hilo jambo pia nalo nimeliposti. Kwanza lazima tuwapongeze sana waandaaji hawa wa mashindano ya Qur'ani ya kidunia ambayo itakayofanyika tarehe 5 mwezi wa 4 katika kiwanja Benjamin Mkapa chini ya shekhe wetu Mheshimiwa Othman Kakuru. Kakuru anamuita Kaporo, Asman Kaporo.
Kaporo. Othman Kaporo.
Kwa hiyo ni jambo jema na ni jambo zuri, na nichukue nafasi kwa kuambia wale waumini wa Kiislamu kwenda kukutana katika uwanja Benjamin Mkapa ili kwenda kusikiliza Qur'ani kwa maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani unapokwenda kuisikiliza kuna faida mbili. Kuna faida mbili.
Mbili.
Ya kwanza, kukurudisha katika imani sahihi.
Lakini cha pili, kukukumbusha kwamba tunahitaji kusoma kuona namna ambavyo tunakwenda kutimiliza yale Mwenyezi Mungu aliyotuagiza kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kusoma nako kuna namna mbili. Kuna kusoma kwa kwenda darasani na kuna kusoma kwa kusikiliza. Kuna muda mwingine kukaa kusikiliza tu vijana wanasoma yale maneno ambayo unayesikia ukajifunza na wewe kuyabeba kuyapeleka kwa watu, kwa mujibu wa imani ya Kiislamu unakwenda kupata nini? Faida. Na sisi kwenye imani ya Kiislamu, aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anaiteremsha na waambia wanadamu, ikra, ikra, soma, bismi rabbikal ala, kwa jina la Mola wako.
Soma. Wako.
Maana yake waumini tunahitajika tarehe 5 mwezi wa 4 kukutana katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa kwenda kusikiliza maneno ya nini? Ya Mungu.
Wakumbushe pia ni bure. Hayana
Hakuna kiingilio, mashindano ni bure. Na kuna faida pale inatolewa kwa wale wanaosoma, kwa maana maneno halisi ni zawadi zaidi ya milioni 125 pale vijana watakwenda kuchukua. Lakini kufika kwako, kuhamasika na wewe kumchukua mtoto wako kumpeleka kwenye vyuo ili kujifunza maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tufike mahala tumpongeze sana Sheikh Othman Kaporo
Subhanallah. Kaporo.
kuona namna ambavyo na jopo lake lote kwenda kuandaa haya mashindano. Niseme tu kwa kumaliza, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufikisha na afya njema, na mmoja wapo Ali Mikoya almaarufu Kisugu, nitakuwepo katika hayo mashindano tarehe 5 mwezi wa 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hakuna kiingilio, kiingilio ni mguu wako tu.
Unamwambiaje Ally Kamwe?
Ally Kamwe nimwambie sasa hivi alichokifanya nampongeza, anafanya jambo zuri, anafanya jambo zuri zaidi. Nenda kaangalie posti yake sasa hivi, ana posti Yanga B.
Imekuwaje?
Jana anasema amelalamika Yanga B under 20 wameenda kuonewa na Mungo kwamba goalkeeper wao amepewa red card na penalty juu. Nendeni mkamwambie mchezo wa mpira ni mchezo wa sheria na kanuni. Ukienda kuvunja sheria na kanuni zake za mpira utakwenda kuadhibiwa.
Zinaweza zikatafsiriwa tofauti na vile
Aache malalamiko. Aache malalamiko. Aache malalamiko.
malalamiko.
Na bahati nzuri jana hakuposti habari za TRA. Jana amekwenda kuposti habari za Yanga under 20. Wamedhulumiwa nini?
Lakini bado ni Yanga hiyo unazungumzia.
Alkiswaswa haka.
Bado ni Young Africans. Yuko sawa.
Yeye kama analalamika Yanga under 20 wameonewa kwa kupewa penalty, mbona na Mungu hajalalamika kwenye kiwanja chao pale pale wamenyimwa penalty mechi dhidi ya Yanga na mwamuzi amefanyaje? Amefungiwa. Aache kulalamika. Niwashukuru sana waandishi wa habari.